Tukisalia kwenye suala lilo hilo, wabunge Alice Wahome na wa Kandara na Ndindi Nyoro wa Kiharu wamesema hawatafika kwenye afisi za idara ya upelelezi jinsi walivyoagizwa kuhusiana na ghasia zilizojiri katika eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a hapo jana. Hayo yamejiri huku familia za watu wawili waliofariki zikitaka uchunguzi wa haraka ufanywe na waliohusika wakamatwe na kushtakiwa. Christopher Kariuki na Peter Mbothu walifariki kufuatia makabiliano baina ya makundi mawili hasimu ya kisiasa kabla ya kuwasili kwa naibu rais William Ruto katika kanisa la AIPCEA kwa hafla ya kuchangisha pesa.
Wingu la majonzi na huzuni liligubika boma hili katika kijiji cha Kitandu huko Thika. Lydia Wangui kashindwa kufarijika kutokana na kifo cha mumewe Christopher Kariuki. Wangui anasimulia nyakati za mwisho na bwanake ambaye alikuwa amepata kazi mjini Murang'a.
Nilikuwa nadhani kama hii kazi ya kazi mtaani kusafisha, nilikuwa nadhani ndio ameitiwa waende wasafishe huko ndio wapewe pesa. That is approximately watu 350, walikuwanga watu wengi wakienda. Na wote hata ukiuliza walikuwa mambi hivyo waenda kusafisha huko.
Kariuki mwenye umri wa miaka 21 alidungwa visu mgongoni na familia yake inataka haki kwa mpendwa wao waliomtaja kama mtu mtulivu, mwenye bidii na mpenda amani.
Nasikia uchungu sana juu bwanangu ni yeye alikuwa tegemeo la familia, ni yeye alikuwanga kila kitu, kutoka kwa chakula, kwa nini, kwa rent, kila kitu ni yeye alikuwa anategemea.
Serikali naomba ya kwamba yeyote ambaye anatumia mtoto wa mtu hivi kutumia ajinufaishe kisiasa, anatoa mapeni sababu anaona watoto wenyewe wana shida, na wale wanafanya kijiji ya Kiandutu ndio ya kutumia watoto wenyewe, ati wakitaka kujinufaisha kwa kila hali, wajue kila jambo na wakati wake.
Ni taswira sawia kwa familia ya Peter Mbothu ambaye ana umri wa miaka 15 aliyefariki kwenye ghasia hizo. Wakizungumza nyumbani kwa marehemu katika kijiji cha Kiang'ombe, jamaa za mwenda zake wasiamini yaliyojiri na kukashifu vikali wanasiasa wanaotumia vijana kwa manufaa yao ya kibinafsi.
Ningeambia Rais Uhuru Kenyatta, president wetu, hivi hii mambo angalie, juu nasikianga kuna yule alishikwa ameua mwenzake na anapelekwa mbele na haki inapatikana ya mwenye aliuliwa. Sasa huyu asikuwe ati ni mwanasiasa ako na nguvu, hata yeye angaliwe sana na sheria yenye inafaa kutumika itumike.
Wabunge wawili waliotuhumiwa kuhusika na ghasia hizo kutoka kaunti hiyo, Alice Wahome wa Kandara na Ndindi Nyoro wa Kiharu, wamekaidi maagizo ya polisi kufika kwa ofisi za DCI kuhojiwa kuhusiana na kisa hicho. Wawili hao wamehoji kuwa polisi wanapaswa kwanza kuwahoji wahusika wa kupanga machafuko hayo kwanza.
I have not received any summons. I have only read Twitter handles, sijui Twitter accounts. And I want to tell Matiang'i, Kinoti, Mutyambai and huyo mwingine anaitwa Kibicho. I am busy, my friends. I am busy making roads in Kiharu, putting tiles in classrooms. I have no time to come and record statements.
If clearly we are going that direction, incidentally, I want to see the report that says it is me and the member of parliament for Kiharu that brought the people.
Wahome na Nyoro waliagizwa kufika katika ofisi za idara ya DCI huko Nyeri kuandikisha taarifa kuhusu kifo hicho kuambatana na agizo la Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng Ouma.